Mambo vipi? Natumaini mko poa na Mungu anaendelea kuwapigania. Jamani, leo nilikuwa nataka ni share na nyinyi kidogo kitu ambacho kimekuwa kinanisaidia mimi sana kwenye mambo yangu haya ya kumtumikia Mungu. Na najua kuna watu wanajua, lakini kuna wengine watakuwa hawajui, au kuna watu wanajua lakini wanapuuza. Kwa hiyo nilitaka tu niliongelee hili na ikiwezekana nilitilie msisitizo. Nilikuwa nataka kuzungumzia kuhusu maombi, kuhusu kuomba. Kiukweli maombi yana nguvu sana. Maombi yako wewe mwenyewe na Mungu wako. Acha yale maombi ya kuombewa na mtu, hapana, ya kwako wewe mwenyewe na Mungu wako. Na maombi haya ni maombi ya usiku. Mimi nimekuwa nafanya sana maombi ya usiku na nimekuwa napata majibu sana sana sana. Maombi ya saa 9 usiku ni maombi mazuri sana. Yaani kama unajua basi kazana, na kama haujui basi nakushauri leo, amka usiku saa 9, fanya maombi. Muombe Mungu kitu ambacho unakitaka. Mshukuru Mungu, ongea na Mungu vile vitu ambavyo viko ndani ya moyo wako. Ni muda mzuri sana na kuna majibu mazuri sana utayapata. Kwa sababu mimi ndo kitu ambacho kimekuwa kinanisaidia sana mno kuliko kawaida. Lakini pia nilikuwa nataka niongee na nyie kuhusu kuomba. Kuna watu wanapiga magoti tu, wanaomba, mtu anasema tu shida zake anamaliza, huyo anaenda na shughuli zake. Au mtu anafika tu fasta fasta na asali anaondoka. Hapana, hivyo itakuwa ngumu sana kujibiwa. Unatakiwa usali ukiwa kwenye utulivu. Ukiwa unasali uwe kwenye utulivu. Na mimi mara nyingi sana napenda sana kusali nikiwa peke yangu. Na kama unaona hautoweza kuwa peke yako pia ni sawa, lakini mi binafsi napendaga sana kusali nikiwa peke yangu kwa sababu nahisi kuna usiri nahitaji sana nikiwa naongea na Mungu. Kwa hiyo ni vyema ukasali ukiwa kwenye utulivu na usifanye haraka. Fanya mambo yako yote, lakini hakikisha ukiwa unasali uwe umetulia, hauna haraka. Na ukimaliza kuomba yale yote ambayo unataka kumwomba Mungu au unataka kuongea na Mungu, ukimaliza usiondoke. Kaa, tulia, nyamaza kimya, tafakari. Utasikia sauti ndani yako itakwambia kitu. Roho Mtakatifu atakwambia kitu. Kwa sababu Roho Mtakatifu ndo ana kazi ya kutuongoza sisi. Roho Mtakatifu ndo anatuongoza sisi kwenye njia ambazo ziko njema na anatuongoza sisi kwenye mipango yetu ya kila siku. Yaani hakikisha kwenye maisha yako unaongozwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu bila kuongozwa na Roho Mtakatifu ni kazi bure. Kwa hiyo ukimaliza kusali usikurupuke kuondoka. Kaa, tulia, sikiliza ile sauti ya ndani, utasikia tu. Hakuna mtu yote ambaye eti Roho Mtakatifu aongee naye. Roho Mtakatifu anaongea na wewe kila siku, ni vile tu hujataka kumpa muda wala hujataka kusikiliza kile kitu ambacho kiko ndani yako. Amini nakwambia, ukifanya hivyo utasikia vitu ambavyo hujawahi kuvisikia na pengine vitakusaidia na vitatatua matatizo yako ambayo siku zote yamekuwa yanakusaidia na yanakusumbua. Kwa hiyo unaweza kukuta labda mimi mbona naomba sijibiwi sijui nini. Hapana, inawezekana unasali kwa haraka sana. Tulia kwenye kusali, alafu tulia kwenye kusali. Ukimaliza usiondoke, mpe muda Roho Mtakatifu wa kuongea na wewe ili uweze kusikia kile kitu ambacho anataka kukwambia, na itakuwa rahisi sana na itakurahisishia sana kwenye maombi yako, na hautaona uvivu na utaona majibu yako yanajibiwa kwa haraka, kwa sababu utasikia Roho Mtakatifu akiongea na wewe. Na usipuuze, fatisha utakachokisikia, na itakurahisishia sana, kwa sababu mimi ndo imekuwa silaha yangu kwenye maisha yangu na imekuwa inanisaidia sana. Na kushauri na wewe fanya hivyo ili Roho Mtakatifu atende kazi kwenye maisha yako. Nakupenda sana na Mwenyezi Mungu akubariki. Tutakutana tena siku nyingine. Bye.